Wanafunzi akina Petro na Yohana na akina Nanio wako wapi?
Hao nilikuja, Nilikuja nao.
God have mercy upon us.
Wako wapi?
Ungekuwa kiroho ungewaona. Ona farasi vile wamejaa compound.
Jesus. Ile smoke ibo.
Ah, wewe.
Kila mmoja na farasi. Ungefunuliwa waone. Niko nao maelfu na maelfu, jeshi la Mungu.
Hallelujah.
Yaani ungekuwa na macho ya kiroho ungewaona. Niko nao wengi sana.
Objection, my lord.
Yakobo, Tomasi, Filipo, Bartholomayo, Andrea.
Alaya wewe.
Niko nao Zebedayo, Zakayo, niko na kina Elia,
Will you keep quiet?
Methusela, Noa, Lameki, Magdalene Mary, niko na kina Susan, Martha,
What?
What type of nonsense be this?
niko na Salome, niko na kina Loisi, Timotheo,
Sir, please and please and please.
Paulo, niko na ni wengi, maelfu na maelfu.
I could have killed a lot.
Hata wengine hawakutajwa katika kitabu hiki.
Chineke mu.
Niko nao wengi sana, ndugu Ramadhani, wengi.
Guy, anyway.
A few moments later.
Yesu siku ya Sabato alikuwa anaingia wapi?
Sabato ilikuwa siku ya Jumamosi, lakini anaingia
Sina shida, ni sawa.
Mtazamaji.
Sabato Jumamosi. Yesu akaingia wapi?
Sinagogi.
Ambayo ni nini?
Ni kanisa.
Wapi andiko sinagogi ni kanisa?
Wakolosai 1
Jesus. Chai.
24.
Haya, soma hiyo. Yesu anatoa Kolosai iseme sinagogi ni kanisa.
Hakuna uongo hiyo. Uongo hiyo.
You think say they wise?
Yaani unajua kuna lugha ya
Nani mwingine ako na swali?
Katika ulimwengu wa kiroho nilipatikana katika shule inaitwa Praise Center.
Ha?
Na ikawa mwalimu wa hiyo shule
Praise Center, yani mahali pa kuwaputia. Praise Center kiroho.
Ina.
Jameni tafadhali.
Sasa ikawa mwalimu wa hiyo shule, dada ya huyo mwalimu alitaka kuolewa na Mtanzania. Na yule Mtanzania alipokuja, sasa huyo madamu akasema huyu dadangu amefanya jambo ambalo halijapendeza.
Okay.
Kwa sababu jinsi alivyokuwa anataka kuolewa na huyo Mtanzania, Alijaribu kubadili mavazi yake.
Continue.
Yaani alikuwa amevalia sare nzuri, lakini alipofika barabarani akavalia longi. Na dada yake akasema haiwezekani. Tukafika kwa boma la mtu anaitwa Mtoka. Sasa mahala pale kukaonekana na televisheni kubwa na wanahabari kutoka Tanzania walikuwa wameingia.
Na lie.
God have mercy upon us.
Na ikawa Yesu anaonyesha kwa runinga. Ilikuwa ni runinga kubwa kama hili gari lenu. Sasa ikawa Yesu anaambia wale wanahabari, nyinyi mnanitazama tu jinsi nilivyo, hawa manabii wakiniinamia mnafikiria wananiinamia mimi.
Nani? Naeleza wewe.
Kumbe wanainamia Baba Mungu, si mimi. Alafu jinsi Yesu alisema hivyo, nikaona mikono miwili mikubwa juu ya televisheni. Yaani imetarajia kupokea kitu kutoka mbinguni. Kisha ile filamu ikatoweka.
Guy.
Ulikuwa unaonyeshwa wewe ukiwa kwenye hiyo praise center, hiyo ni shule,
Amina. Ni shule.
Ukiwa umelala au ukiwa macho?
Nikiwa katika chuo cha unabii.
Ukiwa umelala au macho?
Get ready, get ready.
Nikiwa nimelala. Yaani hiyo ni ndoto.
Komanyoko.
Akaonyesha ndoto, tafsiri yake. Naweza tafsiri? Maana huwa
Unaota na unatafsiri mwenyewe?
Mwalimu Yesu anatafsiri.
Wewe ndio unatafsiri?
Huwa anasaidia kutafsiri wakipata maono.
Okay.
Sasa tafsiri ya hiyo maono, praise center. Neno praise ni mahali pa kumtukusia Mungu.
Pa kumfurahia Mungu, mahali pa chakula cha kiroho.
Continue.
Lakini sasa hawa wanahabari ambao walikuwa wamekuja, si ndio? Ni wa Tanzania. Neno Tanzania linatokana na neno tanzia, watu wa kutatanisha. Kwenda uwe Haji na Ramadhan kwa ajili ya maswali ambayo sasa mengine mnataka kupinga Biblia. Na hali hiyo wakati ilikuwa hivyo, akaona mmoja ambaye alikuwa anataka kuolewa na
Mtanzania.
Kuolewa na Mtanzania ni sawa na Ramadhan jinsi unavyotaka kusema ya kwamba mnaweza jiunga ama kusilimu mjiunge na Uislamu. Lakini katika chuo cha unabii hawa wafuasi wa Yesu wanapoangalia wanaona ni nadra sana. Ndio imekuwa jambo la tanzia sana.
Wakosana na wewe
ni sawa na Tanzania.
What the hell?
Imekuwa ngumu mpaka longi ikapatikana. Akajikuta mahali kwa boma la mtu anaitwa Mtoka kwa njia pale.
Photo, no be juju be that.
Kujikuta mahali pale tukawa na televisheni kubwa sawa na gari lenu hili.
Na lie. God have mercy upon us.
This man. Televisheni kubwa ilikuwa inaonyesha
Look at my face.
Filamu ilikuwa kaona Yesu. Nilikuwa ndani ya televisheni.
What?
Nilikuwa nasema hawa wanadamu wanaona wafuasi wangu wakinisujudu. Wanafikiria wananisujudia mimi. Na nilikuwa nimefanya hivi Mungu makono.
Yeah.
Wanamsujudia Baba Mungu. Na wanafikiria ni mimi. Kumbe ni kazi yake nani? Baba Mungu. Nilikuwa nimeinua mikono. Sasa hawa watu kuhusu Tanzania linaashiria nini?
Get ready.
Ni Tanzania ni tanzia, neno la kutatanisha. Si mnaona wakati tunakutana hapa tunapokea chakula cha kiroho, kinywaji cha kiroho. Na tunaunywa ule mwamba wa kiroho. Sasa mwamba ni Yesu.
Mtazamaji.
This man.
Hivi wewe bado naamini babako ni Mungu?
Now come look at this.
Naam, ni Yesu.
Kwa hivyo wewe kwa Mungu wewe ni mjukuu wa Mungu.
Wewe unaelewa aje?
Kwa hivyo Mungu ni babu yako.
Jinsi unavyoelewa tu ndivyo ilivyo. Mimi nabaki na Yesu wangu na Mungu wangu.
Sema na baba yangu.
Na baba yangu Yesu na Mungu wangu.
Na lie. God have mercy upon us.